Simba aliyeweza kumtafuna wala kumla Daniel. Ni kwa sababu Daniel alikaa katika uaminifu. Ni kwa sababu Daniel alikaa katika uaminifu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu atakulinda na mabaya yote. Mungu atakulinda na mabaya yote. Mungu atakulinda na mabaya yote. Mungu atakulinda na kila ila za adui mwovu shetani. Ni kwa sababu tu mtu wa Mungu umekaa katika uaminifu. Ni kwa sababu tu mtu wa Mungu umekaa katika uaminifu. Lakini mtu wa Mungu usipokaa katika uaminifu, Mungu atakuacha. Mungu atakuacha. Mungu alimtetea Daniel kwa sababu Daniel alisimama katika haki ya Mungu. Alisimama katika uaminifu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Lakini kitu kingine ni unyenyekevu. Lakini kitu cha tatu ni unyenyekevu. Gharama ya kutunza kibali ni lazima uwe mnyenyekevu. Ni lazima uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Ni lazima uwe mnyenyekevu mbele ya viongozi wako, wale wanaokuongoza. Ni lazima uwe mnyenyekevu, maana tumeambiwa tutii mamlaka zote, maana hakuna mamlaka inayotoka duniani, mamlaka zote zinatoka juu mbinguni. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Hivyo tunatakiwa tutii na tunyenyekee ili Mungu wetu na Baba yetu aweze kutupa kibali, ili Mungu wetu na Baba yetu aweze kukilinda kile kibali kisiweze kuondoka. Haleluya kanisa. Lakini jambo la nne ni maombi. Lakini jambo la nne ni maombi. Mtu wa Mungu unatakiwa uwe mtu wa maombi. Unatakiwa uwe mtu wa maombi. Tunaona Daniel alikuwa akiomba kwa siku mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Alikuwa Daniel akiomba. Alikuwa Daniel akiomba asubuhi, mchana na jioni. Alikuwa mtu wa maombi. Alikuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unatakiwa uwe mtu wa maombi. Unatakiwa uwe mtu wa maombi. Maana hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu, lakini bado alikuwa akiendelea kusema na Baba yake katika maombi. Kila itopo leo alikuwa akisema na Baba yake katika maombi. Hata wanafunzi wake alipoona kwamba hawa mbona wamelala hawaombi, akasema jamani, ombeni, maana hamjui saa wala dakika. Maana hamjui saa wala dakika. Kesheni mkiomba. Kesheni mkiomba, maana mjaribu yupo. Maana shetani yupo ili kutaka kuwameza na kuangamiza. Akasema kesheni mkiomba. Mtu wa Mungu unatakiwa uwe mtu wa maombi. Unatakiwa uwe mtu wa maombi. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maombi ndio silaha. Maombi ndio silaha mojawapo ya kuweza kumpinga shetani. Maombi ni silaha ya kuweza kumpinga shetani. Maana Mungu amesema njooni tusemezane, leteni hoja kamili mbele zangu nami niwapatie haki yenu. Kama hujasema na Mungu, kama hujasema na Mungu, unategemea nini mtu wa Mungu? Ni kweli Mungu wetu anajua mioyo yetu. Mungu wetu anajua mahitaji yetu. Lakini Mungu anataka tuseme naye. Na ndio maana amesema njooni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ndio silaha kubwa. Maombi ndio silaha kubwa. Maombi yatakufanya uweze kutunza kibali. Maombi yatakufanya uweze kukitunza kibali ili shetani asiweze kukuondoa katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukafungue kitabu cha Esther. Twende tukafungue kitabu cha Esther. Esther alipata kibali mbele za Mungu. Esther alipata kibali mbele za Mungu. Esther alipata kibali mbele za Mungu. Haleluya kanisa. Twende tukafungue kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther. Esther 2 na ule mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa watu wote waliomuona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Esther alipata kibali machoni pa watu wote waliomuona. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma ile sura ya kwanza tunaona kwamba Mfalme Ahasuero alikuwa na mke wake Malkia ambaye alikuwa akiitwa Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba alipokuwa akifanya karamu, Maliwali wake, viongozi wake wote katika ule ufalme wake wa kila na kunywa, akatangaza kwamba mke wake ni mzuri, na ndipo aliposema kwamba aitwe Vashti ili apite wamuone. Bwana Yesu asifiwe. Vashti akakataa, Vashti akakataa. Na alipokataa Vashti, wale wasaidizi wake, wale viongozi wake wakamwambia mfalme, hii hapana, huyu amekudharau, tutadharauliwa wanaume wote katika taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tumfanyie nini Esther? Akasema nani Vashti akasema aondolewe katika nini? Aondolewe katika umalikia. Na wako watu wengine mabinti bikira watapita kwako mfalme ili ujichagulie malikia. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujichagulie malikia. Tukisoma hii sura ya pili tunaona kwamba baada kwamba hayo yote, neno la Bwana linasema katika ule mstari wa pili ile sura ya kwanza, sura ya pili ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile vitu vyote alivyotenda na aliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote, waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake, mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Na yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malikia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bini Yairi bini Shimei bini Kishi wa bikira ya Benjamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu, miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadneza mfalme wa Babeli alimchukua, naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa na umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Esther alikuwa na mjomba wake ambaye ni Mordekai, ambaye alikuwa amemlea baada ya mama yake na baba yake kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikwenda kule kama nini? Kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa ameweka kibali ndani ya Esther. Mungu alikuwa ameweka kazi ndani ya Esther. Mungu hawezi akaweka kibali ndani yako kama hakuna kazi ambayo utakayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kazi ambayo utakayoifanya. Na ndipo walipoitwa wale mabikira wakapita. Neno la Bwana linasema hao mabikira wanakaa kwa wasimamizi wa kike, wakilishwa, wakitakaswa kwa muda wa siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Esther alikuwa mmoja wapo. Esther alikuwa mmoja wapo. Wale wakapita wakapita wakapita, lakini alipopita Esther tu, neno la Bwana ndipo linapotuambia katika ule mstari wa 15, na hapo hata ilipowadia zamu yake Esther binti ya Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu. Esther hakutaka kitu chochote, maana kuna vitu alivyokuwa akiingia navyo, lakini Esther hakutaka kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa watu wote. Esther alipata kibali machoni pa watu wote waliomuona. Alipata kibali kwa sababu Mungu aliweka kibali ndani ya Esther. Na watu walipomuona, kila mmoja alimkubali Esther. Kila mmoja alimkubali Esther. Esther akapita, akawa malkia katika ufalme ule. Bwana Yesu asifiwe. Akawa malkia katika ufalme ule. Lakini nataka nikwambie, Mungu anapoweka kibali ndani ya mtu, kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kufanya. Mungu alimpitisha Esther. Mungu alimweka Esther katika ufalme ule, maana alijua kuna mtesi ambaye atasimama kwa ajili ya Wayahudi. Atasimama kwa ajili ya Wayahudi. Yuko mtesi ambaye atasimama kwa ajili ya Wayahudi. Na ndipo Mungu akamweka Esther. Na ndipo Mungu akampa kibali Esther kuwa kama malkia ili aweze kusimama katika ufalme ule kuwatetea Wayahudi. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Esther 4 na ule mstari wa 14. Esther 4 na ule mstari wa 14.
Tuanzie mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme ali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari. Naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esta akamuita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena, amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaomba watu wake na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Tunaona kwamba Esta amekubali sasa kuwasaidia Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi walitangaziwa kuuawa. Hamani ambaye ni mtesi wa Wayahudi alikwenda kwa mfalme, akamshawishi mfalme, zikaandikwa barua, nakala mbalimbali zikatupwa, zikatumwa katika miji, katika vijiji, katika wilaya, tarafa zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuangamiza nini? Kwa ajili ya kuangamiza Wayahudi. Mordekai na Esta nao ni Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mordekai alikuwa akikaa mlangoni. Bwana Yesu asifiwe, kwa mfalme. Mordekai aliyejua yote. Mordekai aliyejua yote. Na ndipo Mordekai akasema, wacha Esta naye apate habari hizi, ayajue mambo yote ambayo mtesi wetu Hamani ameyataka kuyafanya. Wayahudi wote wanatakiwa kuangamizwa. Wayahudi wote wanatakiwa kuangamizwa. Na ndipo Mordekai akawatuma watu wakaenda kwa Esta, akawaeleza mambo yote. Alipoeleza mambo yote, akawapa mpaka na ile nakala ya ile barua ambayo ilikuwa imeandikwa kwenda katika mikoa, katika miji, tarafa, kwamba Wayahudi wote wanatakiwa wafanyaje? Wanatakiwa wauawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba baada ya Mordekai akaendelea kumwambia Esta, baada ya Mordekai akaendelea kumwambia Esta, wewe unajua umewekwa hapo kwa sababu gani? Akamwambia kuna sababu ambayo Mungu amekuweka katika huo ufalme. Kuna sababu Mungu amekuweka hapo ulipo. Wewe ukinyamaza, Wewe ukinyamaza kwa ajili ya Wayahudi, wewe ukinyamaza kwa ajili ya taifa la Mungu, nataka nikwambie yuko mtu mwingine ambaye Mungu atamsimamisha kwa ajili ya Wayahudi hawa, na huyo mtu atasimama kwa ajili ya Wayahudi na Wayahudi hawatateketea wala kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu, kibali ambacho Mungu amekupatia, kibali ambacho Mungu amekuweka, nataka nikwambie mtu wa Mungu, akukupa tu ili ukae bila kufanya kazi yake. Akukupa kibali ili ukae bila kufanya kazi yake. Esther alipewa kibali lakini ilikuwepo kazi mbele yake. Esther alipewa kibali lakini ilikuwepo kazi mbele yake. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mordekai akamwambia Esther, usijizanie kwamba wewe utapona, usijizanie kwamba wewe utasalimika ikiwa wewe ni Myahudi na Mungu anakujua, na ndio maana Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usijizanie kwamba wewe utapona, usijizanie kwamba wewe utasalimika ikiwa Mungu kuna kitu amekiweka ndani yako, ikiwa Mungu kuna huduma ameweka ndani yako, ikiwa Mungu kuna karama ameweka ndani yako, lakini mtu wa Mungu hutaki kufanya kazi ya Mungu. Usizanie kwamba wewe utasalimika. Unajuaje kwamba kupitia wewe familia yako itaokolewa? Kupitia wewe ukoo wako utaokolewa. Kupitia wewe mji wako utaokolewa. Kupitia wewe kijiji chako kitaokolewa. Na kama wewe ukikaa kimya, Mungu atafanya njia. Mungu atafanya njia, lakini Mungu ataondoa hicho kibali. Lakini Mungu ataondoa hicho kibali. Na ndio maana nikasema kibali kinatakiwa uwe mtu mtakatifu, unatakiwa uwe mnyenyekevu, unatakiwa uwe mwaminifu, unatakiwa uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuweza kukitunza kibali cha Mungu, ni lazima mtu wa Mungu utakuwa mwaminifu pale Mungu anapotoa maagizo yake, utayasikiliza na utayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Esther alizania kwamba ule umalikia ambao Mungu amempatia ni kwa sababu tu ya kula maisha katika lile jumba la kifalme. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usifikirie kwamba wokovu ambao Mungu amekupatia ni kwa sababu ya faida yako wewe. Hapana, ni kwa sababu ya faida na watu wengine. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kwa ajili ya watu wote. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kwa ajili ya watu wote. Haleluya kanisa. Usizanie kwamba umeokolewa basi ni wewe tu. Basi ni wewe tu. Wapo watu wengine ambao Mungu anataka uwaokoe. Wapo watu wengine ambao Mungu anataka uwaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kusema kwako wewe, kuhubiri kwako wewe, yuko mtu mmoja ambaye atatoka katika ulevi, ambaye atatoka katika uzinzi, ambaye atatoka katika uchawi na atamrudia Mungu. Ni kwa sababu tu wewe umesema. Haleluya kanisa. Ni kwa sababu tu wewe umesema. Ndipo Mordekai akamwambia Esther, usijizanie kwamba wewe katika ufalme huu utasalimika. Ikiwa wewe ni Myahudi, ikiwa wewe ni Myahudi hautasalimika, na wewe utakufa kama utakavyokufa Wayahudi wengine. Ikiwa Mungu amekuweka kwa sababu hiyo, unatakiwa usimame. Unatakiwa usimame. Ndipo Biblia inaendelea kusema, ndipo Biblia inaendelea kusema, Esther akamwambia Mordekai kwamba ni kweli mimi nipo kwa sababu hiyo, lakini nataka nikwambie yapata majuma 30 sijaingia kwa mfalme na sina ruhusa ya kuingia kwake. Ndipo akamwambia Mordekai, nendeni mkafunge mkaombe kwa ajili yangu siku 3, watu wasile wala wasinywe, wavae magunia, tutafute kibali mbele za Mungu ili niweze kuingia kwa mfalme. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na ndio maana akasema njooni tusemezane. Unasemezana vipi na Mungu kama sio kwenye maombi? Waliingia kwenye maombi wakasemezana na Mungu, na aliposemezana na Mungu ndipo Mungu akaachilia kibali. Ndipo Mungu akaachilia kibali kwa Esther. Alipoingia tu kwa mfalme, mfalme akasema, Esther, nini haja ya moyo wako? Sema lolote nitafanya. Ni kwa sababu Mungu aliachilia kibali. Ni kwa sababu Mungu aliachilia kibali. Ni kwa sababu watu walikaa wakaomba, wakatafuta uso wa Mungu, wakajinyenyekeza mbele za Mungu, wakashuka mbele za Mungu, wakamlilia Mungu, ndipo Mungu akaachilia kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akaachilia kibali kwa Esther.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukijinyenyekeza mbele za Mungu, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, ukiwa mtu wa maombi, nataka nikwambie hakuna kitakachozuiliwa kwako. Hakuna kitakachozuiliwa kwako. Na ndio maana mtu mwingine anasema hata sijaomba, hata sijaomba, lakini Mungu akiangalia huyu mtu ni mnyenyekevu, Mungu akiangalia huyu mtu ni mwaminifu, Mungu akiangalia huyu mtu hana shida ya namna yote mbele zangu, Mungu anaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipowatazama wakina Mordekai, alipowatazama na wale watu wote ambao walikuwa wamefunga kutafuta kibali tu kwa Esther ili kuingia ndani ya mfalme, Mungu akaachilia kibali. Mungu akaachilia kibali. Watu wa Mungu nataka niwaambie, watu wa Mungu nataka niwaambie, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatujali. Mungu wetu anatuthamini. Hapendi kuona tukipotea. Hapendi kuona tukipotea. Tena neno la Bwana linasema, ni mtu gani ambaye ataketi kwenye kilima cha Mungu, kwenye hema lake, patakatifu pake? Anasema yule mtu aendaye kwa ukamilifu. Yule mtu aendaye kwa ukamilifu. Yule mtu aendaye kwa ukamilifu, asiyekuwa na ila ndani yake, asiyekuwa na mawaa, asiyetumia kinywa chake kunena vibaya, huyo mtu ndiye Mungu atakayemtazama. Huyo mtu ndiye Mungu atakayemtazama, anayeshuka na kunyenyekea mbele zake. Huyo mtu ambaye ndiye Mungu ndiye atakayefanyaje? Ndiye atakayemtazama. Mtu wa Mungu, tumejifunza asubuhi ya leo, tumejifunza asubuhi ya leo kwamba kibali kinatakiwa kutunzwa, kwamba kibali kinatakiwa kutunzwa. Usiseme hauna kibali mbele za Mungu, usiseme hauna kibali mbele za Mungu, ila mtu wa Mungu umeshindwa kukitunza hicho kibali, umeshindwa kukitunza hicho kibali. Yako mambo manne ambayo tumejifunza kwamba ukisimama nayo, ukisimama nayo, kibali unakitunza, kibali unakitunza, na utauona kuwa Mungu, na utauona wema wa Mungu, na utauona uaminifu wa Mungu. Jambo la kwanza ni utakatifu, jambo la pili ni uaminifu, jambo la tatu ni unyenyekevu, jambo la nne uwe mtu wa maombi. Haleluya kanisa. Tumejifunza asubuhi ya leo, Mungu wetu ni mwaminifu, na ndio maana amesema nasi asubuhi ya leo. Yamkini unasema mbona mimi nakataliwa, mbona mimi sikubaliki? Nataka nikwambie umeshindwa kutunza kibali ambacho Mungu amekupatia. Umeshindwa kukitunza kibali ambacho Mungu amekupatia. Asubuhi ya leo twende tukaombe katika hayo mambo manne. Twende tukaombe katika hayo mambo manne. Tumwambie Mungu katika hayo mambo manne ili tuweze kukitunza hicho kibali. Tunatakiwa kuwa na hayo mambo manne. Kwa hiyo tumwambie Mungu ili tuweze kuyaishi haya mambo manne na tutunze kibali, na ndipo Mungu atakapoachilia yale yote ambayo shetani alikuwa ameyaiba, shetani alikuwa ameyapokonya, ataachilia tu. Ni kwa sababu tutakaa katika utakatifu wake, ni kwa sababu tutakaa katika uaminifu wake, ni kwa sababu tutakaa katika unyenyekevu na katika maombi. Haleluya kanisa. Tunaona kwamba hawa walinyenyekea, walishuka mbele za Mungu, na ndipo Mungu akaachilia kibali. Na ndipo mfalme alipomuona Esther tu akamwambia, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Unafikiri alimwambia hivyo kwa sababu gani? Si kwa sababu mfalme alipenda, ila kwa sababu kibali ambacho Esther, ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Kibali ambacho Esther alikuwa ameweka ndani yake. Nataka nikwambie, ukiwa na kibali cha Mungu, hata ambavyo hujaomba utapatiwa. Hata ambavyo hujaomba utapatiwa. Esther alikuwa na ombi moja tu kwa mfalme. Alikuwa na ombi moja tu kwa mfalme, kwamba tumetangaziwa Wayahudi kuuawa na mtesi wetu Hamani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii ifutwe. Lakini nataka nikwambie, mfalme alimwambia hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Ni kwa sababu ya kibali ambacho Esther alikuwa nacho. Ni kwa sababu ya kibali Esther ambacho alichokuwa nacho. Na ndio maana hata mtu anasema hata sijaomba, nashangaa tu vitu vinakuja. Nashangaa tu baraka zinanifuata. Nashangaa tu neema zinanifuata. Ni kwa sababu ya kibali ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina watu wa Mungu. Basi neno la Mungu limeishia hapo. Karibu mtumishi Stefano kwa ajili ya maombi. Karibu mtumishi Stefano kwa ajili ya maombi. Mtakatifu Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza na mamlaka yote, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umesema nasi asubuhi ya leo. Umesema nasi Bwana kwa habari ya kukutunza kibali, kukiishi Mungu wetu na Baba yetu, ili mfalme wa amani uweze kuwa pamoja nasi Bwana, hata tunapoomba Mungu ukapate kusikia, ukaachilie kazi iliyo njema ndani yetu Bwana. Tazama watoto wako tumesikia Bwana, Na hata sasa tunapokwenda kwenye maombi, Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba neema yako na kibali chako e Bwana, cha kuweza kuishi katika utakatifu, cha kuweza kuishi katika uaminifu, cha kuweza kuishi katika unyenyekevu mbele zako e Bwana, na tukae watu wa maombi, Mungu wetu na Baba yetu, ili Bwana ukae pamoja nasi katika siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, achilia kibali chako ndani ya kila mmoja e Bwana, akaweze kutembea nacho e Mfalme wa amani, ili anakopita na anakokwenda e Mungu ukaonekane wewe e Mfalme wa amani Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, tunakabidhi e Bwana maombi haya mikononi mwako, tukiomba e Bwana neema yako Mungu ukae nasi, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba nikiamini, amen.